Verse nasema mufu ni mtu iko katika dhambi, toka katika wafu uangalie uzima wa milele. Amen. Tunapotoka katika dhambi tunaangalia uzima wa milele, mbingu zinatuangalia. Leo tunatafutana na Roho Mtakatifu. Mungu atubariki. Ukisoma Warumi nani mwana atasomea Warumi 8 mstari wake wa 14. 14, kama kuna baba, kama kuna mtumishi wa Mungu unapata, unaweza kusoma. Warumi 8:14. Biblia inasemaje? Nani anasoma? Jina la Bwana barikiwe. Dada simama tusomee. Wanasema wa mama abashinda. Hauyapata? Warumi kwa hapo karibu na Matendo ya Mitume.
Angana tafuta. Angana tafuta.
8 mstari wake wa 14.
8.
Biblia inasemaje?
Warumi 8 mstari wa 14 inasema, soma kwa jina la Yesu.
14. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa kuwa wote
Ongozwa na Roho, hao ndio wana wa Mungu.
wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio. Mpe mwenzako mkono, mwambie unaongozwa na Roho.
Ongozwa na Rokia.
Mungu atubariki. Kama uongozwake na Roho Mtakatifu, hauko mwana wa Mungu, basi kudanganya. Kitu na matangazia Roho Mtakatifu haiko kusema kwa lugha. Unaweza kusema mchao unasemaka kwa lugha. Na msherati. Mtu anatoka kuiba na nena. Basi kudanganya mtu ananena.
Jua ile lare kuna.
Kuhubiri kisi niko na hubiri haiko ndio Roho Mtakatifu. Naweza nikahubiri na sina Roho Mtakatifu. No, haiko kuimba ndio na Roho Mtakatifu. Ase mwimbaji alikufa, alikuwa mwimbaji mzuri. Kama alikwambia alienda kwa mbingu. Mna sisi tutamkuta, utamkuta jehanamu.
Dogs wako nasema hivyo.
Unajua kama alienda mbinguni?
Dogs wako nasema.
Jiangalie yako, usiangalie yaliyo wa mtu alienda. Zinajua nani? Mungu.
Yeah.
Amen. Alimaliza kuimba kaanguka hapa akaenda, ameenda paradisoni.
Yeah.
Mimi kuna mtu alishaka nishuhudia na nilimuona mimi peke, anaitwa Pastor Njanjake. Alikuwa anaenda kuzimu, alikuwa pastor wa Goma. Ndio mwenyewe alimfungula akili. Alisema kama mwimbaji alikuwa anaimba kwa madhabahu, shetani anampigia kuzimu simu ya kuzimu. Kwa sababu wakati alikuwa Freemason. Akamwambia nataka Mkristo sai sai. Leo ni Jumapili, yani siku ya Mungu leo. Nataka damu ya Mkristo.
Yeah.
Akaangalia akakosa namna ataingilia. Akasema nikiingia moyo Mkristo wa kweli kweli, hakuna kwenda pitia. Akaona dada mmoja jirani yake anatoka kwa yani, anavala suruali. Akasema wako kuvala suruali ndamuweza, hana Roho Mtakatifu. Hange mwa mnasikia mashuhuda yatawasaidia. Dada anataka vuka barabara. Alituambia alikuwa na pepo 300. Alikuwa na pepo moja kubwa ilikuwa inaitwa Jacqueline. Hiyo pepo ndo alikuwa anaongea. Hapana vya kuchaka, msikie niwaambie. Jina la Bwana barikiwe. Kama wewe utaendelea na mambo ya dunia na mapambo, utajuta. Maisha yako yatakuwa madogo.